Jamani, huyu dada alikuwa wamezaliwa wawili kwao, yeye na mdogo wake. Mdogo wake yeye alikuwa ana umwa umwa, alikuwa mtu wa kuumwa tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo yani amekulia katika mazingira ya kudekezwa sana. Yaani kila anachoomba anapewa, kila anachoongea anasikilizwa. Yaani kama kuna kitu ambacho dada yake anacho, chochote kile ambacho dada yake anacho, anakitaka, ni swala la kwenda tu kumwambia babake au mamake, bwana, mimi nataka kitu fulani ambacho dada anacho na anapewa. Sijui unanielewa vizuri. Sasa wamekuwa katika hayo mazingira miaka yote. Dada mtu yani alikuwa ni mtu ambaye yani hana kitu chake, kwa sababu vitu vyote ni kama vitu vya mdogo wake. Alafu sasa mfano akinunuliwa nguo, wananunuliwa labda nguo, huyu ananunuliwa nguo zake, huyu ananunuliwa nguo zake. Huyu Sara akiwa na nguo zake, huyo mdogo wake Neema anazitaka. Ila Sara akitaka nguo za Neema anaambiwa amuachie mdogo wako bwana, si unajua huyo ni mdogo wako, ni unajua ni mgonjwa jamani, usitaki kumkwaza, sijui ni nini hivyo. Na anakuambia kadri walivyoendelea kukua, huyu binti akawa sasa ndio amezidisha, yani amezidisha yale manjonjo, yani amezidisha, yani kama anaumwa. Yani alikuwa mfano akimuona dada yake maana huyu binti anakuambia mimi nilianza kufanya kazi nikiwa mdogo sana. Anaweza akaenda akafanya kazi huko akaona kinguo chake kizuri amekipenda, kwa sababu sasa alikuwa anajua nguo ambazo ananunua yeye, wazazi, nguo ambazo wananunua wazazi wake watamwambia ashare na mdogo wake. Kwa hiyo akaona okay, ngoja niende niwe najinunulia vinguo vyangu mwenyewe. Anaenda ananunua nguo zake mwenyewe, anakuja nazo nyumbani. Akija mdogo wake akaanza kumwambia sijui dada anaomba hiyo nguo si nini, anamwambia ngoja kwanza nguo nitaivaa nitakugaia. Anakataa na kumwambia dada huyo mdogo mtu sasa anajifanya anaumwa na kuambia anazimia, anaanza kutetemeka. Wazazi mtu wanakuja wanaanza kulia, umemfanya nini mdogo wako? Kinajifanya kinazinduka, eti kuna nguo nimemuomba akaninyima. Wazazi wake inabidi wamwambie, wewe si umpe mdogo wako, mbona unakuwa mchoyo, mbona unakuwa na roho mbaya? Ndio anampa. Na anakuambia kuna kipindi nikawa sasa nikienda kununua nguo, nikienda nikinunua kitu chochote nakuja naficha kabatini. Akienda akificha kabatini, my friend, akiondoka akirudi anakuta mdogo wake kaenda kabatini kwake kasagula kila kitu, nakwambia anachukua chochote kile anachokipenda na anaenda anakificha anapojua mwenyewe. Akija siku hiyo anakitafuta kitu chake anakuta hakipo. Akimuuliza mdogo wake nakwambia anajifanya amezimia, anajifanya mapepo yamempanda, anajifanya ugonjwa umempanda, nakwambia anajifanya anaumwa hoi binti habari, anataka kufa. Wazazi wake wanaanza kumsema, wewe mbona unamfanyia hivyo mdogo wako? Wewe mbona sijui unakuwa na roho mbaya? Wewe mbona sijui unakuwa na nini? My friend, huyu dada anakuambia nimeishi maisha ambayo acha tu. Akaona mwisho wa siku hapa inabidi nifanye nini? Hapa inabidi nitafute pesa, yani inabidi nitafute pesa nihame kwa sababu haya mazingira mimi siyawezi. Binti ndo akaanza kukusanya pesa, sijui unanielewa, akaanza kukusanya pesa akawa hanunui chochote. Siku hiyo mdogo wake akaja akamwambia, akamwambia naomba simu yako, sijui nataka nifanye fanye nini. Sasa bahati mbaya kuna muamala wa pesa ukawa umeingia. Mdogo mtu akafungua ule muamala. Ule muamala si ndio unaonyesha kwamba salio lako jipya ni fale fale, ndio yule binti kuona kwamba kuna pesa ipo kwenye simu, na kwambia mdogo mtu akaanza kumwambia dada, nina shida, kuna kitu nataka kufanya, kuna vitu nataka nifanye, kuna vitu sijui nataka ninunue, sijui kuna biashara nataka nianzishe, naomba pesa. Dada mtu akamwambia hiyo pesa sitaki. Hiyo pesa nimeipanga kwa ajili ya kwenda kupanga chumba. Mdogo mtu akazimia. Akazimia na kuambia mapepo yakampanda. Wazazi ndio kuja kuuliza ni nini, mbona kama shida ni nini, nini kimetokea? Ndo mdogo mtu kinajifanya kinazinduka eti kuna biashara nimeona nataka kufanya, alafu dada akanikatazia hiyo pesa. Imagine ni wazazi wake wa kumzaa kabisa, wakaanza kumwambia haiwezekani, mpe mdogo wako hiyo pesa, kama ni pesa sisi tutakurudishia. Ikabidi akatae kwa sababu anajua chochote kile, akikutana na chochote kile wazazi wake wana tabia ya kumwambia mpe mdogo wako tutakununulia kingine, lakini hakuna hata siku moja ambacho amewahi kununuliwa. Yaani walikuwa wakinunuliwa nguo mpya, mdogo mtu ananunuliwa nguo mpya na yeye ananunuliwa nguo mpya, lakini mdogo wake anachukua zile nguo anaenda kuzikusanya kabatini kwake, anazifungia huko kabatini, anavaa yeye. Kwa hiyo anakwambia mimi nilikuwa navaga nguo ambayo sasa mdogo wangu ataona kwamba hii nguo nimeivaa sasa siitaki tena, ndio anakuja kumpa dada yake, ndio dada yake avae. Kwa hiyo anakwambia nilikuwa nimeishi katika hayo mazingira yani ya kuvaa kama matambara tambara, mpaka watu wakawa wananiuliza wewe mbona unafanya kazi na unavaa matambara tambara? Nikawa nashindwa kuwaambia kwa sababu nawaambiaje, yani nawaibisha nyumbani, yani nitawaibisha nyumbani. Kwa hiyo akawa anashindwa kuwaambia. My friend, Akawa anashindwa kuwaambia cha kufanya, sijui akawa anashindwa kuwaambia kwamba eti nyumbani mimi mazingira yangu nyumbani yako moja mbili tatu, akawa anashindwa kuwaambia. Sasa huyu binti anakuambia kipindi ananunua simu hakuwa na kitambulisho. Kwa hiyo alosajili hiyo line ni mama yake mzazi. Sijui unanielewa vizuri. Ile siku baada ya kukataa kumpa hela mdogo wake, my friend, unajua mama yake alienda akafanya nini? Alienda akaifungia ile line. Siku hiyo anashangaa tu line yake haifanyi kazi. Akamfuata mamake akamwambia, mama, mbona line haifanyi kazi? Mamake akamwambia sijui. Sijui unanielewa vizuri. Baada ya muda anashangaa mdogo wake ameenda, sijui ameenda kununua vitu mwenyewe, kaenda kanunua sijui nguo, viatu, ameanza kutangaza na kuambia, anaanza kupitishia watu, jamani nakopesha nakopesha. Ndio akaanza akamkalisha mamake chini vizuri siku akamwambia, mama please, naomba uniambie. Mamake akakataa. Binti akaenda akachukua simu kwa sababu alishapata line nyingine, kuna mtu alimsajilia line. Amepata line nyingine, anaipiga ile line, my friend, ile line inaitia kwenye simu ya mamake. Kwa hiyo mamake ni kwamba alienda akaifunga ile line ya mwanzo, akaenda akairenew, akatoa zile pesa akampa mdogo wake. Kuanzia siku hiyo dada akasema, hapana, hawa watu wanaweza hata kuniua jamani. Mama. Alichokifanya akaenda akamwambia rafiki yake. Kuna rafiki yake anasema kuna rafiki yake ambaye alikuwa anamwambia kila kitu. Kwa hiyo rafiki yake alikuwa anajua mazingira ya nyumbani. Na huyo rafiki yake alikuwa anamwambia kila siku, njoo ukae na sisi, njoo ukae hapa nyumbani, nini nini hivi. Huyu binti anasema akawa anashindwa kwenda kukaa kwa sababu unajua yani ana nyumbani kwao, ana wazazi wake, yani ataendaje sasa kukaa kwa rafiki yake? Kwa hiyo akawa anashindwa. Lakini mwisho wa siku akasema mwenzangu, nikaona hapana. Ndio akatoka akaenda kukaa kwa rafiki yake. Sasa ndio akajitahidi mwenyewe akasevu, akapanga nyumbani kwake, maskini ya Mungu, akafungua biashara yake, akawa yuko tu vizuri. Sasa unajua tena masuala ya kujiposti nini, akawa anaposti biashara zake mtandaoni nini, siku anaposti mtandaoni, yani alikuwa anauza, alianza kuuza nguo na viatu kawaida kawaida hivi, akawa anaposti mtandaoni mpaka akaja akafungua duka lake. Sijui unanielewa vizuri. Siku hiyo nakwambia niko dukani. Sasa si unajua watu wanaomba namba watu tofauti tofauti na namba zake ameziweka mtandaoni kwa ajili ya biashara. Nakwambia siku hiyo anashangaa mama yake kaja yuko na mdogo wake. Sijui unanielewa vizuri. Alivyokuja mama mtu anamsalimia, yeye, mwanangu ujambo, unaendeleaje? Akasalimiana naye vizuri, akamsalimia, akaanza kumwambia mwanangu, mbona hata upigi simu? Hujatuambia kama una biashara kubwa hivi. Akamwambia mama, nilikuwa nasema get out. Nitakuja tu, nitakuja kukuambia sijui ni nini. Mamake akawa analalamika pale, akawa anamwambia jinsi ambavyo yani umekuwa mtukutu. Alafu imagine anamwambia hayo yote ni mbele za watu. Umekuwa mtukutu, unajisikia kwa sababu siku hizi una biashara, unaona kwamba umepata hichi kiduka ndio unaona kama sisi sio familia yako tena. Kamsema maneno mengi mpaka mama mmoja hapo ambaye alikuwa hapo dukani akamwambia mama, hapana. Huyu ni binti yako kweli? Mama anambia achana na mimi, haya sio masuala ya familia yako, ni masuala ya familia yangu. Mama akamwambia hata mimi nina watoto, lakini mimi siwezi kuja kumsema mtoto wangu haya maneno unayoyaongea hapa. Badala ya kumpongeza mtoto wako kapata biashara, utakuja kumsema maneno yote hayo. Huyu mama akaanza, huyu mama yake sasa, achana na haya masuala ya familia kwanza, mimi sije kwa ajili hiyo. Akamwambia dada mtu, nimekuja hapa kwa sababu mdogo wako kuna vitu kaona dukani kwako anavitaka. My friend, mama mtu akaingia dukani. Sijui unanielewa vizuri. Sio kwamba yeye alikuwa anasubiri kibali, sio kwamba aliomba atolewe vile vitu, sio kwamba aliomba, ni alikuwa anataka. Alichokifanya akaenda akatoa, anakwambia alitoa nguo zaidi ya 10. Tena zile nguo expensive. Unajua zile nguo ambazo dukani kuna nguo za 10,000, 20,000, alafu kuna nguo labda ya laki, 200,000. Nguo zaidi ya 10 expensive. Mdogo mtu ana kazi ya kuelekeza tu, mama na ile. Mama na ile pale. Mama na ile. Viatu nakwambia, pochi. Huyu binti anakwambia walikuwa wametoa vitu karibu milioni 3. Vya karibu milioni 3 nakwambia ni karibu robo ya mtaji wa duka langu alikuwa wametoa, anataka kuondoka navyo. Yule dada akamwambia mama hapana, nakwambia akapaniki akamwambia mama hapana, nimewavumilia sana. Yule dada akamwambia mama hapana. Watu waliokuwa pale dukani, sasa yule mama mtu mzima, dada anasema anamshukuru sana. Watu ndio kuingilia kati na kuambia kwenda kuwanyang'anya vile vitu, akaambia hapana jamani, hata kama wewe ni mama yake. Yaani umekuja hapa, yani inavyoonekana tu hamna mazingira mazuri. Umekuja hapa unamtukana binti yako, unamsema mbele za watu hata hujali. Alafu unachukua vitu na ni watoto wako wote. Mpaka wakamuuliza yule dada, huyu ni mama yako mzazi kweli? Akasema ndio, ni mama yangu. Ndio vile vitu wakarudisha, mama mtu akaondoka akiwa amekasirika, anamwambia na usinijue mimi kama mama yako, sijui kitu gani kitu gani. Nakwambia yule dada, nakwambia nilikaa chini dalizi nililia kwa sababu hata sikuamini nilivyokuja kuzalishwa mbele za watu. Ndio watu kumbembeleza nini hivyo. Lakini ndio hivyo akaambia kuwa makini kwa sababu yani kama una uwezo hata kuja kukuibia au kuja kufanya chochote, my friend, kuwa makini. Yani mambo yanaweza yakaja yakawa mengi hapa. Wakawa wameondoka nakwambia. Basi anakwambia akakaa akajifikiria kama baada akaja kwanza akaja akapata mpenzi. Hapo alikuwa na boyfriend. Sasa boyfriend akamwambia anataka kufanya, anataka kumuoa.
Mkaka tu mzuri mwenye pesa, unaambiwa akambadilishia hadi duka, akambadilishia ile sehemu, yani ilikuwa tu kwenye hizi frame za kawaida, akampeleka sehemu ambayo ni kama mall, sehemu ambazo unalipa mamilioni kwenye kodi, my friend. Akawa amempa mtaji, akawa anaenda China mwenyewe, anaenda kufuata biashara, yani biashara ikakua, akawa anauza mpaka vitu kwa jumla, yani anawasambazia watu vitu, kwa hiyo akawa yuko vizuri. Mamake sasa akaanza kumtafuta, akaanza kumwambia naona una maisha mwanangu, sijui nisamehe kwa vile vitu ambavyo nilikuwa nimekuongelesha, nisamehe sana mwanangu, najua mimi nakupenda, kimpanda kimeshuka. Dada akasema tumpishe shetani apite, tuongee. Ndo akaanza kuongea na mama yake nini, akawa anawatumia hela, anawasaidia, anakuambia akawajengea mpaka nyumba, kila kinyumba kibovu cha mwanzo walichokuwa wanaishi wakahama, akawajengea nyumba, nakuambia wakawa wanaishi kwenye nyumba nzuri, maisha mazuri, sijui unanielewa vizuri. Sasa bwana, yule bwana akamwambia nataka nikuoe, nataka tufunge ndoa, tumekaa kwenye mahusiano muda mrefu. Dada akakubali, anakataaje? Akakubali. Akaenda nyumbani, akaenda kuambia ndugu zake, kwenda kuambia wazazi wake, jamani, nina bwana, bwana anataka kuja kujitambulisha. Wazazi wakasema haya, tunamkaribisha huyo bwana, na kuambia siku hiyo wakapewa tarehe wenyewe, wakajiandaa na kuambia wakapika mapochopocho nini hivyo. Bwana akaja na familia yake, unaambiwa wakaingia na magari na kuambia bwana mwenyewe ukimwangalia ni bwana ambaye ananukia pesa, ni yule mtu ambaye ukimwangalia unajua kabisa kwamba huyu mtu ana pesa. Unaambiwa alivyoingia hivyo, nakwambia yule mdogo mtu alivyomuona yule bwana ni kama roho ilimruka. Naona sio alikuwa anategemea tu kibwana chochote, yani kibwana cha aina yoyote ile, lakini alivyomuona yule bwana mwenye pesa, nakwambia roho ilimruka. Hapo wakati wote mambo yanafanyika alikuwa kavaa tu kawaida. Unaambiwa alipomuona yule bwana akaingia ndani, akaenda akabadilisha, akavaa gauni kama la harusi, akawa anapita na kuambia, akawa anasema, akawaambia wale watu yani karibu sana mume wangu, yani wewe ni mume wa dadangu, wewe ni kama mume wangu, mume wangu karibu sana, unataka yani mimi, yani usijihangaishe, hata maji ukitaka na kunywesha, hata chakula ukitaka na kulisha. Akawa anataka sasa yeye ndo yani sasa yeye ndo akajifanya kama mchumba mtu sasa, unaelewa vizuri. Akawa anaenda na kuambia, anampelekea maji, anapiga goti mpaka chini, karibu mume wangu maji, karibu sijui chakula, akawa anampakulia mpaka chakula. Yule kaka akawa anamtumia yule dada message, anamwambia mbona huyu ni mdogo wako, ndio mdogo wako ulioniambia? Akamwambia eh. Akamwambia mbona anafanya mambo ya ajabu ajabu hivyo? Dada mtu akamwambia samahani, ndo alivyo. Na wazazi wapo, badala hata ya kumwambia mdogo mtu kwamba unafanya tu machi, hata hawakuongea, wakamwacha tu mdogo wake akaendelea kujizalilisha hivyo, kwenda kuzalilisha familia kwa maneno zake. Shetani amlambe matako kabla hata sijamaliza story. Nakwambia baadaye wale watu sasa walivyotoa barua wakatoa na mahari hapo hapo, wakasema sisi tunataka kumuoa binti yetu, tunataka kumchukua mke wetu, hatutaki kuchelewesha nini. Hivyo mambo yakawa yameisha, wakawa wameondoka. Walivyokuwa wanataka kuondoka, mdogo mtu kamkimbilia pale, mume wangu samahani, unajua nilikuwa naomba namba yako, unajua tunaweza mdogo mtu na yule kaka akamnyima namba, akamwambia hapana, akamwambia dada yako mimi siwezi kukupa namba. Mdogo mtu nakwambia karudi ndani kwa hasira, anamwambia dadake nataka namba ya yule kaka. Yule dada anamuuliza unataka namba ya yule kaka yupi? Kwa sababu dada mtu alijua labda katika wale wakaka waliokuja kuna mkaka mmoja hapo labda mdogo wake kamuona kampenda, anamwambia nataka namba ya mchumba wako. Dada mtu akamwambia hey, wewe hapana, nikupe namba yake ya nini? Kwani si nataka kuongea naye? Kwani si mume wako? Mume wako si kama mume wangu, kwani nikitaka kuongea naye kuna shida gani? Dada mtu akajua kabisa kwamba huyu vile vitu alivyokuwa anafanya nyuma lazima kutakuwa kuna kitu tena anakitaka, yani haiwezekani. Akamwambia mimi siwezi kukupa namba yake. Sijui unanielewa vizuri. Dada mtu akajua yameisha, akajua hilo jambo limefanya limepita, limeenda hivyo. My dear, tell me why huyu binti akawa amerudi, like akawa amerudi ameenda kufanya kazi, lakini harusi, yani harusi ilikuwa inatakiwa ifungwe kwa haraka sana kwa sababu ni Waislamu. Akawa amerudi ameenda nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kujiandaa. Alivyoenda nyumbani kwake siku hiyo akawa amerudi nyumbani sasa, ndio amekuja kukaa nyumbani anasubiri kuja kuolewa. Siku hiyo wazazi wake wakamuita sebleni. Wakamuita sebleni wakamwambia, samahani, tunataka kuongea na wewe binti mtu, okay, mnataka kuongea na mimi sawa, tuongee. Ndo akaanza kumwambia, oh, unajua mdogo wako yani tangu umekuja kutolewa mahari mdogo wako yani ana hali mbaya sana. Hapo mdogo mtu unaambiwa yupo ndani kajilaza, yuko kama anaumwa, yuko hoi bintabani. Yuko kama yani anataka kufa. Eti mdogo wako yupo ndani kalala, yani hali yake ni mbaya, yani nikawa tunaenda kumpoteza. Sasa unajua kwa sababu mdogo wako yeye ana hali mbaya, mdogo wako kwa sababu unajua ni mtu wa kufa muda wowote, anaomba, amempenda yule mwanaume wako, anaomba umwachie yule mwanaume uongee naye, amuoe yeye. Wewe si utapata mwingine, wewe ni dada mkubwa tu, inabidi uelewe kwa sababu wewe ni mkubwa siku zote, yani wewe ndio inabidi uwe muelewa. Huyu dada anakuambia Dalizi, nilichoka, nilishindwa hata kuongea.
Nilishindwa kuongea, nilishindwa kulia kwa sababu yani hakutegemea hicho kitu kutoka kwa wazazi wake. Bahati nzuri wakati wanaongea yule kaka akawa amepiga simu. Alivyopiga simu na kuambia alivyoita tu hello babe, mama yake akasema ehe, tena simu amepiga, tupe simu tuongee naye. Akaenda akamnyang'anya simu, akaanza kuongea naye eti mkwe wetu, samahani jamani, kuna kitu kwa tunaongea hapa tukaona tukuambie. Ndio kaka kuuliza nini na kuambia, ndio kuanza kumuelezea lile jambo. Yule kaka akakata simu, akapiga tena. Sasa kwa sababu simu alikuwa kasharudishiwa, akaambiwa weka loudspeaker, akaweka loudspeaker. Akasema mimi nimemwona huyo binti fulani, nimempenda yeye na ninamtaka yeye. Huyo mnataka kuniozesha mimi sitaki, na huyo binti nitamuoa ninayemtaka mimi, hata mtake msitake, lakini kama yeye anataka kuolewa na mimi ataolewa na mimi, lakini huyo mnataka kuniozesha mimi sitaki. Na huyu kaka alisema yote kwa sababu si alikuwa kashaambiwa kuhusu mdogo mtu. Basi wazazi wakakasirika, wakamwambia ni wewe, inaonekana ushamsema mdogo wako. Unajua vitu vya familia vikutakiwa kwenda kusemwa njiani. Kama ungekuwa hujamwambia kaka kuhusu mdogo wako kitu chochote kile, asingekataa, lazima angekubali. Yani lazima tu utakuwa umeenda kumsema mdogo wako. Yani tulijua tuna roho mbaya we mtoto. Wakamsema na kumwambia dada, akaingia ndani akaenda akalia, akawa anajiuliza, Mungu wangu jamani, haya mambo vipi, itakuwaje? My dear, akajua yameisha. Mdogo mtu baada ya kukataliwa akainuka akawa yuko sawa kabisa, akaendelea na shughuli zake. Yule dada akajua kabisa, akasema kabisa, yani mimi nilikuwa najua anaigiza, lakini alivyoinuka akaendelea na shughuli zake kama kawaida, ndo nikajua alikuwa anaigiza zaidi. Na wazazi wake wote wanaliona, lakini hawafanyi chochote. Jamani, nyinyi wazazi mtanisamee tu, lakini shetani awaambe matako. Sasa bwana, huyu dada si alikuwa hapo nyumbani, si alikuwa amekaa hapo nyumbani anajiandaa kwa ajili ya ndoa. Kama kawaida, lazima ununue kipako ambacho kitakung'arisha ng'arisha, yani kujiharakisha kwenye ndoa ili rangi ing'ae wakati unasubiria ndoa. Siku na kipako akawa amenunua. Sikio anakuambia ametoka zake kwenye mishemishe zake, nakwambia kaenda kutafuta vitu kwa ajili ya ndoa, akarudi nakwambia kaenda kaoga, kamaliza, kaja akachukua kipako chake nakwambia anajipaka usoni, mwilini, nini hii. Friend, anakuambia nilivyojipaka kile kipako dalizi, nilisikia naungua. Nilisikia mwili unawaka moto, nilisikia uso unawaka moto, kwa sababu anasema alianza kujipaka kwanza usoni, na kuambia alisikia mwili unawaka moto usoni, anawaka moto, na kuambia anaenda kujiangalia kwenye kioo, nini kinatokea, anaona kama anataka, yani kama nyama zinatoka, na kuambia akifanya hivi nyama zinatoka zinadondoka, my friend, mwili wote unawaka moto kote alikogusa lile lotion, na kuambia mwili unawaka moto. Akaanza kupiga kelele, wazazi wake wakaja, akaanza kuambia naombeni muite pikipiki tuende hospitali. Wazazi wake wanaambia bwana, hilo jambo dogo tu, ite pikipiki uende wapi? Anawambia si mnaona jamani, uso wangu unawaka moto, hamuoni kwamba uso wangu unaharibika? Hamna bwana, wewe unapenda sana kujidekeza, wewe na ushakuwa mtu mzima, hebu kaa huko subiri. Dada mtu anakwambia yani ilibidi apite akimbie hapo, nakwambia alitoka na mtandio, ilibidi atoke nje akimbie, watu ndio wakamuona wakamwazima kanga kupanda kwenye pikipiki kwenda hospitali. Hospitali nakwambia wakamwambia hawezi kumtibu mpaka polisi waje. Polisi wakaja nakwambia wakachukua sample ya hivyo vitu, nakwambia wakaenda kupima, unaambiwa ni asidi. Wanamuuliza wewe asidi aliyokumwagia hii asidi au asidi umeitoa wapi? Ndio kuwaambia kwamba yani kuna kipako nilinunua nikakiweka ndani ndio nimeenda kujipaka, lakini imekuwa hivyo. Wakamwambia labda hicho kipako basi kilikuwa kina shida, akawaambia hapana, hicho kipako hakiwezi kuwa na shida kwa sababu nilishajipaka mwanzo, sio kipako sikuanza kujipaka muda huo. Ndio kusema okay, mdogo wake ndio akafanya hicho hayo yote. Wakaenda na polisi mpaka nyumbani. Wazazi wake nakwambia mamake unaambia mamake alivua nguo akasema kama huyu mdogo wako akikamatwa leo, mimi sio mama yako na utateseka maisha yako yote. Ikabidi polisi waondoke. Yule dada anakwambia alienda ndani hapo kafungwa mabandeji na kuambia anatakiwa aende akalazwe hospitali. Alienda ndani akakusanya vitu vyake. Uzuri alimpigia rafiki yake na kuambia akamsaidia akabeba vitu vyake, vitu vikapelekwa kwa rafiki yake, akawa ameenda hospitali kwenda kutibiwa na kuambia ikabidi ndoa waahirishe. Mchumba wake akapigiwa simu akaambiwa kila kitu. Mchumba wake akasema hili jambo unataka kuliacha, lakini mimi sitaki kuliacha. Hili jambo unataka kuliacha, lakini mimi sitaki kuliacha. Hili jambo siwezi kuliacha, likaenda. Mdogo mtu mpaka leo yuko ndani, ni zaidi ya miaka 2 yuko ndani, kwa sababu yani walienda wakaongea yoyote mpaka ile asidi na ile asidi, unajua yani mtu unaweza mfano ingetokea bahati mbaya akaimeza au akaifanya nini, yule dada yani anakwambia kama sio kupelekwa kwenye hospitali nzuri private, yule dada angekuwa haoni hata kama yani angekuwa hata na uwezo wa kufa. Yani yule dada ni yake ilikuwa ni kumuua, yani yule dada ilikuwa ni yake ni kumuua mdogo dada yake ili mradi aolewe na yule bwana. Unaambiwa mpaka leo miaka 2 yuko ndani. Huyu dada anakuambia alipona, yani alipelekwa tu kwenye hospitali nzuri akawa amepona kawaida, akafunga ndoa. Alivyofunga ndoa akaenda honeymoon nje, ndio huko pia akaenda akatengeneza sura yake, yani akawa sasa hivi anakuambia niko sawa, hata makovu ukiangalia ni kwa mbali sana, niko sawa.
Lakini mdogo wake ndio yuko ndani mpaka leo, mpaka wazazi wake wamemwambia kwanza, walimwambia tangu kipindi kile kwamba sisi sio wazazi wako, usitujue, hatutaki kukuona, hatutaki kufanya nini. Lakini anakuambia mpaka leo ana kazi ya kumpigia simu kuomba hela. Mimi nikamwambia binti, ana kazi ya kupigia simu kuomba hela, naona anatumia hela. Ah, sema anawatumia kwa sababu wazazi wangu. Nikaambia binti block. Sio, unanielewa? Block. Hao watu washakwambia sio wazazi wako, unawatumia hela ya nini? Kama sio walikwambia sio wazazi wako ambao yani hawakutaki kwamba wakakuvulia mpaka nguo unawatumia hela nini? My friend, block hizo takataka. Wakalambe matako na shetani huko. Shubamit. Ai, kuna watu hey, hapana. Hapana, shetani awalambe matako mbwa nyie wazazi.